Ili kombe kwenye mitandao, kwenye vijiwe huko inaonekana ni copy and paste kutoka ligi kuu ya Bangladesh. Kwa hiyo kwenye issue ya redesign haingii hapo.
Shia sasa hivi
Alio design si ndo huyo huyo alio design huko, sisi tumelinunua tu.
huwezi kutengeneza kombe linauzwa.
Kwani kombe si linauzwa kama tunavyouza suruali?
Ili limeenda kununua kama mtu anavyonunua suti. Wewe una suti hii nzuri na
Unaweka vitu vyako
Wewe unaona inafaa unachukua.
wewe utakuja sasa utabandika kibendera suti yako, utabandika kibendera chako cha taifa hapa.
cha
Ah, bwana nyinyi mna mambo ya kizamani.
Lakini zamani vipi, tushavuka wapi bana?
Tushavuka huko shehe. Yaani sasa hivi ligi yetu
Watu wamepewa tenda, uliliona kombe walilolileta lile la mwaka msimu uliopita?
Bwana, kuna makombe yalipita hapa.
Wewe uliliona lile kombe lile, watu wamepewa tenda ya kudesign ndo vile.
Kuna makombe yalipita hapa pale pale mtu amekabidhiwa.
Bora tununue tu bana.
Limekabidhiwa hapa kombe.
Bora tu design.
Bora tununue.
Itangazo zabuni, watu wabidi.
Kombe watu wanashangilia tu, lilikuwa lina mikono ikang'oka. Sasa
Wewe design ndo ile bana, James.
kwa kifupi kombe lina kombe zuri, lina sifa na lina hadhi.
Kombe zuri.
Kwa hiyo Bwana Alex, kwa mujibu wa Kiemba, kama ubunifu ndo ule
Lina hadhi. Bora tununue.
Hapana, tununue tu,
mwaka jana.
Kama ubunifu upe wa
tununue. Kombe la mwaka jana, la msimu uliopita, bora tununue.
Nafikiri tuwape nafasi wabunifu.
Hapana.
Tumeona wabunifu walivyofanya kwa mfano
Bora tununue tu kama hili.
Tununue tu.
tuwape nafasi wabunifu. Mwanzoni tulikuwa tunaona hata kwenye biashara ya jezi watu walikuwa wanajitolea tu, lakini
Wabunifu hawana makosa. Anayetengeneza baada ya ule ubunifu ule, ile ubora, ile quality.
alile kombe lililopita kwa kweli kuanzia ubunifu ulikuwa sio mzuri.
Sasa yule ndio yule.
Kombe lilikuwa limekaa vibaya sana.
Kombe tu.
Mimi nadhani kwa kuiweka vizuri kauli ya ndugu yangu Biko Skanda El Madeira kwamba TF, bodi ya ligi ambao wanahusika na kombe najua wako kwenye terms nzuri sana na wadhamini wakuu NBC.
Bana.
Itakapotokea pengine iwepo kwenye contract kwamba jamani, tunaamini kwamba mzigo huu nyie ndio mmeutengeneza, lakini nyie ndio mmeuleta, lakini kutokana na kulinda ID basi tusiwe tunabadilika badilika, tunaomba ikitokea mkataba wetu umekwisha, umefikia tamati, basi sisi hii ID tuendelee nayo.
Umeuleta. Mkataba wetu umekwisha.
Tunaomba tuendelee nayo.
Tunaomba kama haipo kwenye mkataba iombo, kwa sababu mtu anaweza kukwambia hii nimekuja nayo mimi, lakini kama haipo kwenye mkataba ni kuomba tuendelee nayo. Amezungumza vizuri sana Biko. Inafika wakati mtu ukimwambia sasa hivi nitajie kombe ambalo Simba walilishinda msimu wao wa pili, achana na msimu wa mwisho, msimu wa pili, yani katika ile misimu minne mfululizo, kombe ambalo Simba walilishinda msimu wa pili lipi?
Yaani kwa kifupi kombe la ligi kuu Tanzania bara kichwani halikai.
Upati picha
Ndo tumeanza.
Ndio tunaanza.
Mbona wenyewe hata kila kitu kina mwanzo.
safari hii, sio
Unajua
Mimi namuunga mkono Kiemba.
hapo.
shida yetu sisi ni moja. Yaani wakati mwaka 1700 watu wameshakuwa huru wanafanya mambo yao. Sisi mwaka 1900 na ndo tumepata uhuru. Alafu tunataka kuwa kama wao. Sisi ndo tumeanza.
Kiemba.
Hii ndio tumeanza mpaka miaka 100 mbele.
Kwa hiyo tumeanza.
Kombe hili halibadiliki mpaka miaka 100.
Tumeanza. Kwani sisi tulikuwa na bodi ya ligi?
Basi Kiemba.
Tumeanza sasa hivi.
Haikuwepo.
Sasa ndo tumeanza sasa.
Tumeanza. Lakini
Hili kombe litakaa miaka 100.
Wewe bwana ushasema vitu vingi vya kubashiri unakosea.
usikute likakaa mwaka mmoja likapotea na lenyewe likaja kombe jipya.
Afrika potea. Haliwezi kuibiwa lile, litakuwepo tu.